In some areas we still need to develop. It's never easy to play against Yanga. They're a very good team, so we need to be focused, we need to be mature, and we need to play this game with a lot of concentration. So I think the guys are ready for it. They know what to expect. Obviously, I think Yanga hasn't changed too much from last season in terms of their playing style or their approach. So I think our players know what to expect tomorrow. No, we have to be very sharp, and the goals that we conceded are mistakes that we're making, so we have to eliminate that, because you make mistakes against a team like Yanga, they can punish you, and we saw what happened against in our last game, last few, I think against Azam, we made some mistakes and we were punished. So the defenders, our defenders know, as our team knows collectively, that these kind of games, you cannot make mistakes that can hurt the team. After we make the mistake, our response in transition has to be much, much better than it has been in those kind of past moments. So yeah, it's one of the things that we talk about. We talked about in preparation to this game. So I think the players are ready for. It wasn't the last game, the one before the last game against Azam. Of course, we learned the how we behave in those kind of moments, and when we lose these kind of situations, of course, it's going to happen in football, teams will put more pressure against your midfielders, and sometimes they lose the ball. So how can we be prepared for these kind of situations? And we went over it in terms of video, in terms of training, and I think in the future we can. This is another opportunity for us to mature in that situation and to see.
Sawa, Molin anaweka wazi kuwa ni ngumu kucheza na Young Africans, lakini Yanga anaitazama kuwa haijabadilika sana namna inavyocheza kutokea katika msimu uliopita, timu ambayo inamiliki mpira lakini pia inafanya mashambulizi kwa spidi. Ameweka wazi pia kuhusiana na wao kufanya mazoezi ya kimbinu kuwakabili Young Africans, lakini pia amebainisha kuwa wamejifunza kutokana na makosa hasa katika mchezo dhidi ya Azam FC na wamefanyia kazi mapungufu yao. Wachezaji wako tayari kwa ajili ya mchezo huo hapo kesho dhidi ya Young Africans. Kwa upande wa kocha wa kikosi cha Young Africans Miguel Gamondi, yeye amekiandaaje kikosi? Huyu hapa Miguel Gamondi akibainisha.
We don't have, like always, too much time to have a good preparation, but we are good, we are okay, we are motivated, and we expected tomorrow make a very good game. We now we play against a very good opponent. They play nice kind of football as well. And like I say always, every game has a difficult. We need to respect everyone in the same way. Each one opponent have their style of play. And for sure we are a team who everybody want to beat or to make a good game. For that we need to make a very good effort to try to win the game, which is our goal. For me, the past is the past. Every game is different, especially the one season to another season. This game we play in Morogoro, now we play in Chamazi. There are some different tactical approach, and even every game is different. Me, I don't take in count what happened last season, but yes, we have experience to play with this team. We played 2 times, and now we analyze this team as well. For me, I always say and repeat, maybe the people can get bored. Me, I love to score goals, but it's not our goal to score so many goals. The issue is we created many chances. I think we are the exceed the expected goal higher in the league. We coming inside the opponent box more than 20 times every game. And for that, we created chances and we have possibility to score a lot of goals. Or no, or sometimes, like the other day, we scored one goal, and for me it was enough. It's 3 points, because at the beginning the goal is to win the game.
Yes, Miguel Gamondi kocha wa Young Africans akibainisha namna ambavyo amekiandaa kikosi chake. Naye pia ameweka wazi baadhi ya mambo juu ya kikosi chake, kama vile amesema kuwa utakuwa mchezo tofauti na ule ambao walicheza msimu uliopita. Watu wengi sana wakizani kama unawezekana ukawa mchezo sawa, lakini ni ngumu, na yeye anasema kwamba kama mwalimu anapenda kufunga magoli mengi, lakini nafasi zinazotengenezwa ndio hizo zinazozichukua yeye. Anahesabu pointi 3 zaidi mbali na magoli lukuki. Lakini pia Timu yao inatengeneza nafasi nyingi, ni jambo zuri kwake kama mwalimu, na anaona kwamba linamsaidia yeye kupata matokeo katika michezo. KMC alisumbua sumbua Dodoma, Morogoro mchezo wa mwisho dhidi ya Young Africans, lakini akala tatu. Kesho anaenda kwenye kikapeti kile cha Azam kule. Si uwanja ambao unatofautiana sana na uwanja wao KMC, lakini sasa hivi ni kama story kuifunga Yanga, sio Yanga kuifunga timu nyingine.
Yeah.
Je, wanaweza kutengeneza story KMC kesho?
Lakini yani unajua huu ulikuwa mwezi mgumu sana kwa kocha wa KMC. Kikosi chake namna ambavyo unakitazama bado kama kina muunganiko mzuri wa kile ambacho alikuwa nacho msimu uliopita. Amekutana na Azam FC, anakwenda kukutana na Young Africans. Aina ya kiuchezaji ambao anaotumia hutofautiani sana na Young Africans, jambo ambalo linaweza kuwa hatari sana.
Penda kupossess, yes.
Yes, anapenda kupossess mpira, kitu ambacho kwa Young Africans itakuwa ni hatari sana. Yaani katika makosa ambayo hutaki kuyafanya ni kukubali kupishana na Young Africans kuwa unamiliki mpira, kwa sababu ukiwa unamiliki mpira ni lazima uwe unafunga safari ya kwenda kwa mpinzani wako. Namna ambavyo
Lakini pia pressing ya Young Africans pindi mpinzani anao mpira ni hatari kuliko hata akiwa na mpira.
yes, anavyokuwa na mpira. Yes, na ukumbuke umetoka kushinda goli moja. Na mara nyingi ambavyo Young Africans wametoka kushinda goli moja wakazungumzwa, mechi ambayo huwa inafuata inakuwa ni jambo lingine. Kwa kwangu mimi
Anataka kusema CBE.
Haya.
tuko hapa kesho.
Kwako wewe?
Kesho sio mbali.
Tashukuru. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Mimi nadhani ni mechi ngumu sana kwa makocha wote wawili, japokuwa nafasi kubwa utampa Young Africans kutokana ni kama ana kila sababu ya kwenda kuishinda mechi ya kesho, lakini pia ukizingatia uhitaji wa Young Africans kuendeleza kile ambacho amekuwa nacho kwa maana ya kutwaa ubingwa ni tofauti na KMC ambaye yeye unamtaja malengo yake makubwa ni kwenda kwenye top 4, lakini kwa Young Africans yeye malengo makubwa ni ubingwa. Kwa hiyo unaona malengo tu yanaweza kuwa sababu ya Young Africans kwenda kushinda, mbali na ubora wa kikosi ambacho anacho, lakini pia inawezekana ikawa ni nafasi pia ya KMC kutoa changamoto nzuri kwa Young Africans, kwa sababu namna ambavyo inacheza kwa mechi za ligi, namna ambavyo tumewatazama ni kama bado hawajakliki kwenye ule msimu ambao wameumaliza kwa msimu ulioisha. Msimu ulioisha walikuwa tofauti sana na msimu huu. Lakini nadhani ni namna tu ambavyo wameamua kuanza kwenye tempo ya chini, lakini kesho inawezekana tukapata majibu ya namna ambavyo Young Africans wameingia kwenye ligi ya msimu huu.
Mchezo wao kabla ya huu walisema wanaanza ligi, lakini ndio hivyo tena moja.
Yeah. Wakafunga.
Nini Young Africans wakapata ushindi finyu.
Okay. Nikajua
Kila alichokisema Yusuf kwamba Young Africans wanaweza waka expand idadi ya magoli kulingana na kiu ya mashabiki wao, mazoea ambayo wanayo mashabiki kuona timu za ndani hapa zinakubali, yani zinalazimishwa kichapo kikubwa. Molin, kocha wa KMC, mchezo uliopita kabla mchezo dhidi ya Azam, niliona hiyo tabia ya kutaka kupishana na Azam na hakutaka kumwachia mpira, jambo ambalo lilipelekea kuadhibiwa.
Yeah.
Kesho naitegemea KMC kifunguka pia hivyo hivyo, kicheza mpira wake ambao wanayo ama wanapaswa kumsubiri Young Africans.
Kwanza unajua mwalimu anaingia kwenye mchezo fulani, approach yake lazima ifanane na aina ya wachezaji walionao. Kwa wachezaji ambao wapo KMC inaweza kuwa ngumu sana wao kuzuia kwa muda mrefu kwenye eneo lao. Ni wachezaji ambao kwa kiasi kubwa wanahitaji kucheza, na kwenye hilo wako vizuri.
Kucheza.
Wana quality fulani hivi ambayo of course sio quality kubwa sana, na of course imekuwa inamwangusha Mwalimu kwa sababu anahitaji mara nyingi kuanzia nyuma, mara nyingi anafungwa sana ama mabao ya kuweza kupoteza mpira. Kwa hiyo nina imani ataingia hivyo hivyo kwa sababu amekuwa habadiliki mchezo wowote, anataka kuonyesha nini ambacho anacho. Na ukijaribu kuangalia mchezo Msabaha, kwenye uhatari wa Young Africans ndipo ambapo pana udhaifu wa KMC. Nategemea kuona mabao mengi sana. Kwa nini nakwambia hivi? Kwa sababu KMC msimu huu amefungwa mabao 7 na nusu ya hayo mabao, nadhani mabao 4 wamefungwa kwenye transitions. Kwa maana wanapoteza mpira wakati wanatengeneza shambulizi wanafungwa.
Wakati wanatengeneza shambulizi.
Na kitu kibaya zaidi kwenye football tunasema kwamba counter attack. Mpinzani wako akifanikiwa kupata mpira, kupokonya wewe mpira kwenye eneo ambalo ni karibu na lango lako, ni rahisi sana kuweza kukuadhibu. KMC wamekuwa wanapoteza sana mpira karibu na lango lao.
Na Young Africans ni aina ya timu ambazo tunaziita transitional team.
Nafanya pressing juu.
Ukiacha kufanya pressing tu, wakiupata mpira wanajua ni nini cha kufanya. Yaani wana wachezaji ambao wana sifa nyingi, kwa maana ya kwamba wana uwezo wa kupress, wa kuweka shinikizo kwenye mpira. Wakiupata mpira, wachezaji wengi wa Yanga ambao wanacheza kwenye eneo ambalo ni la mpinzani mara nyingi wana uwezo mzuri wa kupasi mpira, wengi wanaweza kudribble, wengi wanaweza kufanya runs nyuma ya safu ya ulinzi, wengi wanaweza kufinish. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba wanaweza wakashinda mabao mengi mengi kesho.
Ikiwa slogani yao ni Jumapili ya kufosi kuelekea mchezo Young Africans dhidi ya KMC, kocha Miguel Gamondi amefunguka na kuweka wazi maandalizi yao kuelekea mchezo wa hapo kesho kwenye Jumapili ya kufosi. Amesema kwamba kocha Miguel Gamondi, tupo vizuri na tunamotisha kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya KMC, timu ambayo inapenda kucheza soka safi kama sisi. Kwa hiyo tunatarajia kuwa na moja ya mechi nzuri sana. Tunafahamu hautakuwa mchezo mwepesi kwa kuwa wenzetu nao watafanya jitihada ili wapate ushindi, lakini tupo hapa kwa ajili ya kupambana na tunaamini tutawaheshimisha na tutawaheshimu na tutafanya vizuri. Lakini pia kocha Gamondi akaendelea na kusema kwamba mara zote nasema yaliyopita kuwa yamepita, kila mechi huja tofauti. Msimu uliopita tulicheza nao Chamazi na Morogoro, hivyo utakuwa mchezo tofauti, japokuwa tuna uzoefu wa kucheza nao, na kwangu mimi napenda kufunga magoli mengi na kutengeneza nafasi nyingi, lakini sote tunatambua kuwa jambo la muhimu kabisa kesho ni kupata alama tatu. Huyu ni kocha wa Young Africans Miguel Gamondi amezungumza maandalizi yao Young Africans kuelekea mchezo dhidi ya KMC, ambao slogani kubwa ambayo wanaenda nao katika mchezo huo hapo Jumapili ni Jumapili ya kufosi kwa upande wa Young Africans, kwamba kila ambacho Yanga wanakitaka wao watakipata, iweje kwa njia yote ile watakifosi hadi kiweze kupatikana, na kitu ambacho ndio kukifosi dhidi ya KMC ni alama tatu muhimu kunako huo mchezo. Kama Miguel Gamondi ameweka wazi kwamba ni kweli anafahamu ya kwamba wengi wanapenda michezo ambayo watashuhudia magoli mengi, na yeye pia kama kocha anapenda, lakini kuna muda kitu muhimu ambacho kinahitajika sio magoli mengi bali ni alama tatu muhimu. Magoli mengi yakijitokeza basi itakuwa ni ziada, lakini kikubwa ambacho wanakiendea hapo kesho ni magoli ni alama tatu muhimu kunako huo mchezo. Ni mchezo wa tatu wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa upande wa Young Africans, wakiwa tayari wamekusanya alama 6 muhimu na kukusanya mabao matatu katika michezo ambayo wameweza kucheza kwa upande wao, michezo miwili ya ligi kuu soka Tanzania bara. Umemsikiliza kocha Miguel Gamondi, maoni yako ni yapi kuelekea huu mchezo kwa namna yeye ambavyo anautazama, utujuze. Lakini kubwa zaidi, kama bado haujaweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV, fanya hivyo ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV. Endelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo.